Waziri Mkuu wa zamani wa Israel Ehud Barak amelitaja eneo la bonde la Olduvai Gorge lililoko ndani ya eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kama eneo muhimu la makutano baina ya kizazi cha binadamu wa kwanza na binadamu wa sasa anayeishi katika uso wa dunia. Jamila Omar na taarifa kamili.
Bwana Ehud Barak ametoa kauli hiyo katika ziara yake binafsi katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro akiwa njiani kuelekea katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Akiwa ameongozana na familia yake na ujumbe wa watalii wengine kutoka nchini Israel, kiongozi huyo wa zamani wa taifa hilo ameonyesha kuridhishwa na namna Tanzania inavyotoa kipaumbele katika kuhifadhi rasilimali zake za kitalii.
We are glad to see modern Tanzania thriving forward against all odds and making gradually life of people much better, even compared to 20 or 30 years ago, not compared to 2 million or 200,000.
Akiwa Ngorongoro kuelekea hifadhi ya taifa ya Serengeti, Bwana Barak alipata fursa ya kukutana na naibu waziri wa maliasili na utalii, Mhandisi Ramo Makani, ambaye ameonyesha matumaini ya kuongezeka kwa idadi ya watalii kutoka nchini Israel.
Mimi nimefurahi na mimi kwamba nimeweza kuwa naye hapa leo kwa mara ya kwanza, na nafikiri sasa waandishi wa habari tupelekee ujumbe kwa Watanzania wengine kwamba hizi malikale tulizonazo ni za thamani na wenzetu nje wanazithamini. Kwa hiyo sisi sasa tuanze kuzithamini ili tuweze kuwaambukiza wengine walioko nje na wandani waweze kuzithamini zaidi, tuweze kuzihifadhi kwa ajili ya urithi wa siku zijazo.
Kwa upande wao, wakuu wa idara za utalii na mahusiano kutoka mashirika ya TANAPA na Ngorongoro, Pascal Shelutete na Paul Fiso, wametoa mwito kwa Watanzania kujenga utamaduni na kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo nchini.
Kilichomvutia zaidi kwa kuja Tanzania ni hifadhi ya taifa Serengeti, ambapo kesho anatarajiwa kufika kule akiwa na familia yake, na atatumia takriban siku 2 hadi 3 kwa ajili ya kupumzika na kujionea vivutio mbalimbali vya wanyama, lakini kubwa ni lile swala zima la wanyama wahamao, ile wildebeest migration.
Leo pia amepata fursa ya kutembelea bonde la Olduvai ambayo pia lipo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, ambako yeye mwenyewe kwa maneno yake amekiri kwamba ni makutano au meeting point ya historia ya mwanadamu wa kale na mwanadamu wa sasa.
Bwana Ehud Barak ambaye ameambatana na ujumbe wa watu 600 yuko nchini kwa ziara binafsi na familia yake kutembelea vivutio mbalimbali vinavyopatikana hapa nchini. Kutoka ndani ya mamlaka hifadhi ya taifa ya Ngorongoro, Jamila Omar, Channel.